Kwa kuangalia historia, ni kaka mkubwa, ananizidi kwa miaka 3 ya kuzaliwa. Ni kaka mkubwa. Na nilipomfahamu nilikuwa na umri ndani ya sekondari, lakini umri ambao tayari ulishafika miaka karibu 20. Lakini nilimfahamu kama mtu ambaye alikuwa Mkristo hai na anayewajibika, kiasi kwamba unapomtaja hata leo hii mtu anasema alikuwa Kahwegera, alikuwa mtu ambaye ni Mkristo hai anayewajibika. Lakini Fortunatus alikuwa pia kiongozi, amekuwa pia mwalimu, na akawa pia mfano wa maisha ya duniani, maisha ya sakramenti. Akawa amefunga ndoa na mke wake, tumeambiwa mwaka jana wamefikisha miaka 50. Hiyo si kazi ndogo. Ingekuwa tunaadhimisha sherehe ya leo katika maana ya kurukaruka na kupiga ngoma na bila kuwa na majonzi ya aina fulani, leo hii tungekuwa tunamkumbuka kwa furaha na kupiga ngoma na kucheza sana. Na aliheshimu ndoa, na kwa sababu hiyo tunampongeza kwa hilo na kumwomba Mungu pia aangalie hayo matendo yake mema, kama alivyosema katika Ufunuo sura ya 14 aya ya 13 kwamba mema yake yanamsindikiza. Na leo hii tunataka mema yake yamsindikize. Machache tu nitayataja, lakini mengine mnayajua nyinyi wenyewe. Tunamfahamu vizuri kama mtu ambaye alijitahidi kuwalea vizuri watoto wake, na si watoto wake peke yake, na watoto wa wengine. Alijitahidi sana ndani ya scout, lakini hata nje ya scout, ndani ya familia yake. Alikuwa ni mtu wa sala na ibada. Nilikuwa naongea na maparoko ambao wamewahi kuwa hapa Bukoba mjini, wamesema kila mara walikuwa wanamuona anakuja kusali kutimiza wajibu wake wa kushika kitakatifu. Hakufanya utani wa aina yoyote kuhusu kushika kitakatifu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu anayejulikana kwa sala na ibada, awe peke yake awe na wengine, alitimiza wajibu wake huo. Lakini kama kiongozi alikuwa shupavu. Alikuwa shupavu kuanzia familia yake na katika jumuiya yake, katika kigango chake, katika parokia yake, mara nyingi hapa Bukoba, lakini pia kama kiongozi katika Hawaka jimbo. Alikuwa anawajibika, mwenye juhudi ya kuendeleza kile kipaji Mwenyezi Mungu alichompa cha kuwashauri watu, cha kuwaonyesha mifano ya kudumu katika umoja na Mwenyezi Mungu. Alikuwa mwanachama hai wa Kolping, na ukiangalia hapa ishara wazi zinaonyesha kwamba kweli huyu alikuwa mwanachama hai. Kuna wengine wamevaa nguo za aina hiyo ya kuonyesha kwamba alikuwa mwanachama wa Kolping, na alikuwa mwanachama hai na mmoja wa waanzilishi wa familia za Kolping. Na ulipokuwa mwanzoni ukitaja maendeleo mazuri na uzuri wa Kolping lazima mtaje yeye. Padre David Kamugisha, Monsignori, pole sana, ulifanya kazi naye muda mrefu, lakini leo amekuondoka, mtu wa karibu sana. Lakini labda kule anakokwenda anakwenda kukuombea na kuombea Kolping nzima na vyama vya kitume vingine kuendelea kushamiri. Tusiwe na wasiwasi. Huyu alikuwa pia mshauri na mchangiaji mzuri wa vyama vya kitume na michango yoyote ile iliyohusisha Waamini kwa ajili ya kanisa na maendeleo yake. Hakushauri hivi hivi tu, tufanye hili tufanye lile, akabakia amejifunga, amekunja mikono. Alitoa mdomo wake kushauri vizuri alivyoweza, lakini pia kuchangia alivyoweza ili kazi ya Bwana isonge mbele. Alifanya hivyo, na tunashukuru kwamba hata na watoto wake na mke wake na wote ambao wamekuwa karibu naye wanalijua hilo, lakini wao nashukuru sana, labda waliangalia kwao wanaendeleza hilo. Katika kazi zake alikuwa mscout. Wengi tunamfahamu kama scout ambaye alikuwa hai kabisa ngazi ya jimbo na akiwakilisha jimbo hata ngazi za taifa. Ningeongelea hata kimataifa, lakini sikupata muda wa kufanya utafiti huo. Lakini alifanya kazi hiyo vizuri sana kama mscout aliye mstari wa mbele, na hata ukimkutana akiongea au akielekeza unaona kwamba huyu ni mscout, anakisema kitu anachokiishi. Matendo yake hayo mema na mengine ambayo mnaweza mkaongezea, na muomba Mwenyezi Mungu, na ndio maana tuko hapa pamoja, yamsindikize kama alivyotuambia mwandishi wa kitabu cha Ufunuo Yohane kwamba hayo matendo yake mazuri yamtoe hapa duniani yamsindikize mpaka mbinguni, akae kulia kwa Baba. Katika maisha tukubali kitu kimoja, mtu ambaye ni Mkristo, na naamini wengi tuko Wakristo na kila mmoja katika dini yake, shika imani yako kikamilifu mpaka mwisho. Kifo ni safari ya hitimisho la kile ulichokuwa unakitamani duniani, kwamba nikifa niende mbinguni. Na huyu hitimisho hili amelifikia juzi, na kwa sababu hiyo kifo chake kinakuwa ishara ya kwamba amekufa, lakini anaelekea kule alikotamani. Kifo tukione pia kama ishara ya toba, tukione kama ishara ya kukesha, ili kama watu wa Ninawi walivyofanya. Unapomtumikia Mwenyezi Mungu, pale unapokosea unaomba toba, na ukishaomba toba unasamehewa na Mwenyezi Mungu, unakwenda mbinguni. Watu wa Ninawi walitumiwa Yona. Kwa hiyo ishara ya Yona ilikuwa kwake na iwe kwetu ishara ya toba, itiwe ishara ya kukesha. Tukitenda yote kwa tahadhari, kwa sababu tunajua kwamba tukikosea pengine lile lengo letu tunaweza tukalimisi, kama walivyofanya watu wa Ninawi, mji mkubwa kabisa. Kitabu cha Injili ya Luka ya leo 11:39 hadi 33 inazungumzia mji ulikuwa mkubwa kiasi cha kutumia siku tatu ukitembea kwa mguu, na inawezekana usimalize, inategemea wepesi wa hatua zako. Lakini walitubu, wakavaa magunia, wakajipaka majivu. Kwa hiyo na sisi kipindi cha duniani hapa tuishi duniani, na ndivyo alivyoishi Fortunatus Kawegere. Unatuacha, lakini umetuachia mfano wa kuigwa.
Kabisa mgendo. Kiti si kipo. Kiti kipo, mwache akae hapo. Wewe nenda ukae hapo, mwache apeleke kiti, weka hapo.
Sasa asema Bwana, nirudieni Sasa
Alafu hapo msibani hapo wakitokea huko watakuja
Mbona umetoka?
Tunakaribisha walio nje ya mabanda, karibuni tutoe heshima za mwisho pamoja na mchango misa. Maskauti waongoze watu wao kuja.
Ameacha pengo katika familia na jamii kiujumla. Lakini yote haya ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Daima tutamkumbuka kwa yote mazuri aliyotenda, kwani aliweza kuwa mlezi bora, mtetezi, mwalimu, mchapakazi hodari, mshauri bora katika masuala mbalimbali, kiongozi bora, mhamasishaji, furaha yetu na mwanzilishi wa makundi tofauti, mfano familia ya Kolping Bukoba na mengine mengi. Marehemu Mzee Kawegere ameweza kuwa mfano bora katika familia na jamii kiujumla. Busara na hekima pamoja na huruma vilimtawala na alivitumia vyema katika maisha yake ya kila siku, bila kusahau kazi yake ya uandishi wa vitabu aliyofanya kwa muda mrefu. Uandishi wa vitabu aliyofanya unaelimisha, kuhamasisha na kuonya. Mfano wa vitabu alivyoandika kwa kuvitaja kwa uchache ni Kinga ya Rushwa, Shamba la Wanyama, Hamtoki, Haki ya Mtoto wa Kike, Kazi Yangu, Simba Mlevi, Rajab the Investigator, Sayari Iliyozama na vingine vingi.
Leo hii mzee wetu hawezi ongea tena, lakini tuna imani anakisikia kile kisemacho. Hakika tutakukumbuka kwa yote uliyofanya enzi za uhai wako. Mengi umefanya, hata kwa kutaja hatuwezi maliza, maana hata nyinyi mliokusanyika hapa ni mashahidi. Basi ndugu zetu tuliokusanyika leo hii kwa ajili ya kumwaga marehemu Fortunatus Felix Kawegele, tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpokea katika ufalme wa mbingu, kwani hii pia ni njia ya kila mmoja wetu. Tulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Raha ya milele umpe e Bwana,
na mwanga wa milele
umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Kweli vita umeipiga, imani umeilinda, mwendo umeumaliza. E Mungu, twakuomba ututie wepesi katika hili, kwani daima kazi yako haina makosa. Risala hii imeandaliwa na wajukuu pia kwa niaba ya wajukuu wengine ambao hawakuweza kufika.